Eyo, waligani faji yetu wa Fety Media, ni siku nyingine na tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana habari tofauti tofauti kutoka huku na kule, mitandao ya kijamii, sehemu mbalimbali ulimwenguni, tunakusogezea uzipate katika chaneli yako ipendwa ya Fety Media. Bana, kama ni miongoni mwa watu ambaye ni mdau wetu toka kitambo, umesubscribe lakini hujatani on notification, cha msingi ni wewe kwenda ku turning on notification pale na mlink rafiki yako inaye apate kujua ni vipi ambavyo vinakuwa vinaendelea huko Fety Media. Don't forget kusubscribe kama wewe ni mgeni, lakini ku turn on notification kama ulisha subscribe. Maana leo kuna jambo zito kidogo ambalo limekumba katika industry ya Bongo Flava. Tumekutana na simanzi au tazia baada ya kifo cha mwanadada maarufu anayefahamika kwa jina la Itham King. Ni mwanadada ambaye alikuwa anafanya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana, na kitu kingine ambacho kilikuwa kimempeleka akafahamika zaidi kutokana na kazi ambayo au kutokana na mtu ambaye alikuwa anadate naye. Nazungumzia Mr. Boshen pale, ni kijana ambaye anajihusisha masuala ya art. Nikizungumzia upande huo ni masuala ya matatu tatu, wasanii wakubwa kubwa wengi wamepitia kwake kwenda kuchora, kiangalia kina Harmonize, kina Diamond na wasanii wengine tofauti tofauti walikuwa wakishirikiana huku na kule kwa kazi hizo. Na siku ya leo bana, baada ya asubuhi tu mapema kupata habari kwamba ndugu yetu hatuko naye tena duniani, dada yetu, na kama unavyojua ameacha watoto, sijajua ni wangapi, lakini ameacha watoto na watoto ni wadogo wadogo sana sana. Na leo tuko na ndugu yetu dada ambaye nakuomba ufuatane na sisi moja kwa moja ukapate kujua mengi mengi zaidi, kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka kuvizungumza hapa kama mwanafamilia kidogo utakwenda kujua mengi mengi zaidi kuhusiana na hayo ambayo yametokea toka jana. Tunapewa taarifa kwamba yuko ICU hivi na vile, lakini asubuhi ya leo tumepata kusikia amesha tutoka ulimwenguni. Dada, habari yako?
Salama tu, kwema kabisa, ila sio sana.
Kwema kabisa. Kabla tujaendelea mbele, kwanza tungependa kujua unafahamika kwa jina lipi na vile vile unajishughulisha na nini?
Mi nafahamika kwa jina la Evodia au Mama Itimani. Ni mfanyabiashara tu wa kawaida tu wa hapa na pale wa kujitafutia riziki katika maisha.
Ndio. Bana, dada Evodia, kwanza kabisa tungependa kujua kwa upande wako wewe, kwanza taarifa za ndugu yetu huyo Itham King kipindi hicho yuko ICU, ulikuwa umezipokea pokea vipi kama mtu wa karibu na familia na pia kama mfuatiliaji wa miziki yake au kazi zake za music?
Aisee, kiukweli kakaangu, yaani hiyo habari tangia nilivyoipata ile jana kwamba yupo ICU ni habari ngumu sana. Kwa hiyo mpaka ilipofikia leo asubuhi tukapata habari nzito zaidi kuliko ile ya jana. Yaani ni msiba mzito sana, especially ni kijana bado kaondoka katika umri mdogo sana, bado ni tegemezi katika familia, huku kaacha watoto, kuna familia nyingine ambayo inamtegemea mbali na hapo. Yaani ni majonzi, yani ni majonzi sana yani. Ndo kama hivyo.
Lakini pia tumeona baadhi ya wasanii ambao kwa upande wa siku ya jana kidogo wao walikuwa busy na masuala ya show ya mama huko Kizimkazi. Kwa tunaona wengi wao walikuwa bado hawajazipata hizo habari kwamba yuko hospitali ICU, lakini baada ya kuna wasanii baadhi ambao tukaona wao ndo walikuwa wa kwanza kuposti pale kuweka namba ya mume wake ili yeyote ambaye anaweza kumchangia mchangie ili masuala ya matibabu isiwe shida huko hospitalini. Kwa upande wa wasanii tumeona Alikiba, tukamwona Wolper, tukamwona Nandy na wasanii wengine tofauti tofauti wameshow love kipindi kile yuko mgonjwa. Lakini kwa sasa tunazidi kuona wasanii wengi wengi sana ambao kwa siku ya jana sijui ni mapema sana au namna gani vipi hawakufanikiwa kuposti kuonyesha kwamba ile ndugu yao yuko hospitali anahitaji mchango na nini na nini, hawakuposti. Lakini kuanzia tu taarifa kutoka asubuhi tumeona wengi sana RIP zimekuwa nyingi. Kwa upande wako na kwa umri wako, kwa hii hali ambayo unaona wasanii wanakuwa they are supporting baada wakishaona okay, si nazungumza like hivyo kwa sababu kuna baadhi ya watu au mashabiki wa Itham King au wa industry ya Bongo Flava wanazungumza kwamba kwa nini mtu akifariki ndo anaanza kujionyesha kwamba Alikuwa la mtu mzuri, alikuwa rafiki, alikuwa anacheka na kila mtu baada ya kufariki. Lakini akiwa pale kitandani tuliona mwamko kuwa mkubwa kama siku hii ya leo ambapo familia imejitokeza kutangaza kifo cha Itham King. Unadhani sababu ni ipi na wafanyaga wao yani waje kuwa huku mbeleni wakishasikia habari za msiba ndo wao wa kwanza kabisa kuposti?
Yaani kiukweli hapo cha kusema sina zaidi, kwa sababu huwezi jua. Maana taarifa wameanza kupata watu wa karibu, wengine wamechelewa kupata hizo taarifa. Na wengine wamepata taarifa wakati wa umauti. Yaani asilimia nyingi ya wasanii unaoongelea unakuta wamepata ya msiba, na ukiangalia hizi heka heka za mama za nini za nini, yani huku na huku unakuta mtu yupo busy na hayo mambo. Kwa hiyo msiba, yani kama msiba kama msiba, wengi watafahamu, ila sio ugonjwa. Yaani ugonjwa utakuja kufahamu yani baadaye, baadaye sana. Kwa hiyo mimi sina cha kuwalaumu sana wasanii. Sina cha kuwalaumu sana kwa sababu ya majukumu, mambo unakuta mambo yamezidi sana. Sina cha kuwalaumu sana, ila yote kwa yote tuwashukuru Mungu kwa kila jambo. Unaambiwa usiongee sana ukamaliza ukamkufuru Mwenyezi Mungu.
Nikakufuru.
Kwa hiyo tulipofikia hapo ndio hivyo, hatuna budi, tunamshukuru Mungu kwa yote, ila tusiache kumuomba sana Mungu, tumkumbuke Mungu. Sio mpaka utokee msiba wa msanii fulani au kafa kiongozi gani ndio tunamkumbuka Mungu. Mungu tumkumbuke wakati wote. Tuwe na Mungu wakati wote, sio mpaka upate tatizo. Maana mtu akipata tatizo ndo anamkimbilia Mwenyezi Mungu wake. Kwa hiyo ndio kama hivyo.
Okay, lakini pia kuna jambo ambalo kidogo limepata kushtua wengi zaidi baada ya msanii wa rap, kama ulikuwa ni miongoni mwa mtu ambao ulifuatilia interview au ushasikia juu kwa juu, Mbuzi, namzungumzia huyu Young Lunya, ni mtu au msanii ambaye anaonekana ameguswa sana na huu msiba wa Itham King. Kwa madai yake ni kwamba walikuwa marafiki toka huko nyuma, wajaanza kujishughulisha na masuala hayo ya music. Kwa upande wako huoni like people wanataka watembelee kama ni kiki ya msiba? Yani okay, mimi alikuwa shoga yangu mzuri kama nilivyokuambia, tulivyozungumza before kwamba kuna watu wanajitokezaga kwamba alikuwa mtu mzuri, lakini wakati yuko hai inakuwa ni marehemu. Yani unakuwa mtu ile kuzungumza kwamba ni mtu mzuri na inakuwa ni ngumu. Unadhani kwa nini hasa huwa watu wanazungumza uzuri wa mtu baada ya kufariki? Yani imekuwa kama ni tamaduni fulani hivi ya Waafrika,
Unajua kipindi kama cha msiba, kama msiba ukitokea katika
au ndio ile kutiana mioyo tu, kuwatia mioyo familia waonekane okay, walikuwa wanacheka vizuri na wenzie.
ndio ilivyo, waambiwa marehemu aongelewi mabaya. Waambiwa marehemu akishafariki aongelewi mabaya. Kuna machafu yake lazima yafichwe kwa sababu mtu kashafanyaje? Kashafariki. Ila sijaona ajabu kwa sababu ile ni msanii kama msanii. Kila msanii alikuwa ni nini? Ana urafiki naye. Kwa hiyo sioni ajabu. Ni maisha ya industry ndio yanavyoendelea yalivyo.
Na umezungumzia swala la umri, hata kwa upande wangu mimi nimeshtuka sana. Ni mwanadada ambaye mwenye umri kaondoka akiwa bado ni binti mdogo na alikuwa bado anaendelea kujitafuta zaidi wapate kumuelewa kupitia kazi yake ya music. Kwa upande wako kwa sasa unavyoona mazingira au maisha ambayo tunakuwa tunaishi sasa hivi, madaktari tunasikia mengi sana kwamba sasa hivi ukiangalia ni tofauti na zamani, kwamba vifo vingi sana vimetokea ni vijana hivi na vile, magonjwa mengi makubwa makubwa kipindi hicho kisukari sijui nini na nini, vijana tunakuwa tunashambuliwa kwa sana. Unadhani ni nini? Lifestyle ndio imebadilisha hivyo vitu au ni Mungu tu na hivyo kama ilivyopangwa?
Huwezi ukasema ni, yani sijui nisemaje, ila ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Hata ukisema usifanye anasa hii, usitumie kinywaji hiki, utafanyaje, lakini ikipangwa imepangwa tu. Huwezi ukaizuia. Useme eti uache kufanya anasa ili usipate magonjwa haya, au ufanye anasa ili usikumbane na vitu hivi, hamna, ni kitu cha kawaida tu. Ila kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa kila hatua unaipiga, kwa kila jambo unalifikia katika maisha yako.
Aisee, mimi nikushukuru sana na poleni sana kwa msiba, na nafikiri taarifa mbalimbali kuhusiana na mazishi tutaendelea kuzipata kama familia.
Sawa, haina shida kakaangu.
Asante sana.
Asante.
Bana, leo ulikuwa na mimi Mr. Paul na nilikuwa na miongoni mwa mtu ambaye yuko karibu na familia. Hapo umemsikiza kile ambacho amekizungumza.
Na yote ya yote bana, amerudi kwa Mola wake na kuendelea kushukuru, japokuwa hapo katika hali nzito sana, hali ya huzuni, lakini ameweka huzuni pembeni, amekubali Fety Media kufanya interview na amezungumza kwa wazi wote kwamba tumkumbuke Mungu kila wakati. Leo tunamaliza kihivyo, na I promise kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na huu msiba au feedback yote ambayo itakuwa inaendelea, tutaendelea kujulishana kupitia channel hii ya Fety Media.